Mambo vipi, karibu Swahili Computer hapa. Leo tunakwenda kuangalia njia 10 za kuzima PC au kompyuta. Na ukikaa mpaka mwisho wa video hii kuna tip nitatoa, kwa hiyo hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho. Kwa hiyo tukaanze hizi njia 10 za kuzima kompyuta. Kabla sijaanza kufundisha kuzima kompyuta, lazima tuangalie jinsi ya kuwasha kompyuta, kwa sababu hatuwezi kuzima kompyuta ambayo hata hujui kuiwasha. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kabisa hujawahi kuwasha kompyuta, kwa leo tunakwenda kuangalia jinsi gani unaweza ukawasha kompyuta. Kuna vitu vinahitajika kabla ya kuwasha kompyuta. Hakikisha kompyuta yako imeunganishwa na umeme au kama ni laptop imeunganishwa na chaji. Kuna baadhi ya laptop ambazo hazikai na chaji, watu wengi wanaziita pasi, lakini mara nyingi yanakuwa hazikai na chaji kutokana na betri yake imeharibika au betri yake ni mbovu. Kwa hiyo kama laptop yako haikai na chaji au haikai na umeme, unaweza uka iconnect kwenye umeme alafu tukaenda kujifunza jinsi ya kuiwasha. Cha kwanza unatakiwa utafute kitufe au button ambayo inatumika kuwashia. Mara nyingi huwa na alama kama hizi hapa. Kwa hizi alama unazoziona hapa chini, mara nyingi ndio alama ambazo zinapatikana kwenye kuwasha kompyuta. Kwa hii alama ya kwanza hapa mara nyingi inatumika kwenye batani za kuwasha au kuzima, na sio kompyuta tu. Hii batani inapatikana kwenye vifaa tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaiona kokote. Hii inamaanisha kuwasha na kuzima hicho kifaa. Kuna batani nyingine kama hii yenye kijani inamaanisha kwamba imezima, ukipeleka kwenye kijani inawaka, na hii nyingine nyekundu inamaanisha imewaka, ukirudisha kwenye nyekundu umeizima. Kuna hivi vialama viwili hapa vya dashi kama unaweza kuviona. Hivi vialama hapa vialama vya kuwasha, either imekuwa kwa mlalo au kwa wima, zote zinatumika kwa kuwasha. Tutakwenda kuziona kwa vitendo. Kwa hiyo tunaenda kuangalia mfano wa kompyuta. Kwa hiyo kama unavyoona hii kompyuta hapa, hii kompyuta sio kompyuta halisi, ni kompyuta ya kuchora, lakini nimeipenda kwa sababu ina hii button hapa inakuonyesha kwamba ukibonyeza hii button hii kompyuta inakwenda kuwaka. Na hii kompyuta nyingine hapa ni Dell Vostro ambayo ina button ya kuwasha, ambayo button yake ya kuwasha imekaa chini ya hii nembo ya Dell hapa. Kwa hiyo hii button unaiona hapo kwenye nembo ya Dell kwa chini ni button ya kuiwasha hii Dell Vostro desktop computer. Kwa hiyo ukiibonyeza hapo hii kompyuta itawaka. Na pia hii monitor ina button yake ya kuwasha. Kwa hiyo ukiwasha kompyuta hakikisha unawasha na monitor yake ili uweze kuona kwamba kompyuta yako imewaka. Kompyuta nyingine ni hii HP hapa. Kwa hiyo ina button yake ya kuwasha hiyo hapo juu. Kwa hiyo ukiibonyeza na kama monitor yako ipo on utaona kompyuta yako ikiwaka. Kompyuta nyingine ni hii hapa ambayo imechorwa, lakini nayo ina button kama unaweza kuiona pale. Ile button yake pale ukibonyeza hii kompyuta itawaka. Kwa hiyo button ya kubonyeza ndio hiyo unayoiona hapo ambayo imechorwa alama ile nilokuonyesha hapo mwanzo ya kuwasha kompyuta. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mifano ya laptop. Hii laptop ni Acer, nayo ina button yake ya kuwasha. Ila hii button yake ya kuwasha iko hapa pembeni kabisa na ina alama ya kidashi kwamba ukibonyeza itawaka. Kompyuta nyingine ni hii Dell ambayo ina button ya kuwasha hapo kama unavyoweza kuiona. Ina alama ya kimstari kilichoshuka. Hii ndio ile nilikuwa naonyesha mwanzo kwamba kuna baadhi ya alama ni kamstari tu kameshuka au ni kataa fulani kameshuka. Ukikabonyeza hako laptop yako inawaka, au kama ni desktop utaona ikiwaka. Kwa mfano wake ndio huu hapo. Kuna vitufe vya kuwashia vyenye ulinzi, inamaanisha kwamba vina fingerprint. Kwa hiyo kama wewe fingerprint yako haijasajiliwa na hii kompyuta imekuwa configured kuwashwa na yule mtu ambaye amejisajili, wewe hautoweza kuiwasha kwa sababu fingerprint yako haipo. Kwa kama unavyoona hii kompyuta ya kwanza hapa ina alama ya fingerprint hapa, na hii kompyuta ya pili nayo ina alama ya fingerprint. Kwa hizi batani zote ni za kuwasha, lakini unatakiwa uwashe kama fingerprint yako imesajiliwa kuwasha hii kompyuta. Kama haijasajiliwa hautoweza kuiwasha. Okay, vitufe vingine vimejificha. Kwa mfano hii ni Dell Latitude 7390, ni mfano wa laptop ambao natumia. Kwa hiyo kuiwasha hapa kuna hii batani ndogo imewekwa kwa mlalo kwa pembeni kabisa, ndio inatumika kuwasha hii kompyuta. Kwa hiyo ukiifungua unaweza ukatafuta batani ya kuiwasha hii kompyuta na usiipate, lakini kama utaiangalia kwa pembeni utaona ni batani ndogo hapo inatumika kuwasha kama vile simu zetu za mkononi zinavyowashwa. Nyingine ni hii laptop hapa. Kwa chini kabisa hapo ina kitufe cha kuwasha, na kwa pembeni yake imechorwa ile alama nilokuonyesha mwanzo kwamba hiyo alama inatumika kuwasha vifaa vya electronics vingi. Kwa hiyo ni alama ya kuwasha kompyuta na hiyo batani yake umeiona hapo.
Vitufe vingine vilivyojificha ni kama mfano hii laptop hapa, batani yake ya kuwasha ndo hiyo hapo ambayo unaiona ni kamstari fulani tu kamepita hapo, ndo inatumika kuwasha hii kompyuta. Kwa hiyo unaweza ukatafuta batani ya kuwasha usione, lakini kama utaona hicho kibatani kina mstari umelala, ukikibonyeza hii laptop yako itawaka. Nyingine ni hiyo batani hapo imechorwa alama ya kuwasha kama ilivyokuonyesha mwanzo. Kwa hiyo ukibonyeza batani hiyo hapo, hiyo laptop itawaka. Kwa kuna vitufe vingine vilivyojificha kama unavyoona kwenye hizi laptop hapa. Kwa hiyo kabla hujasema kwamba umeshindwa kuwasha kompyuta, hakikisha unageuza, unaizungusha na kuangalia ni wapi batani yake ipo. Huenda batani yake haipo ndani ya kompyuta, ukiifungua inaweza ikawa pembeni, inaweza ikawa nyuma, inaweza ikawa popote, lakini kila kompyuta lazima iwe na kitufe cha kukiwashia au laptop lazima iwe na kitufe cha kukiwashia. Kwa hiyo hakuna kompyuta au laptop isiyokuwa na button au kitufe cha kukiwashia. Kwa hiyo hakikisha unaangalia kompyuta yako vizuri mpaka kupata hiyo button ya kuiwasha kompyuta yako. Njia za uzimaji wa kompyuta au PC. Kwa hiyo tuna njia nyingi za kuzima kompyuta. Zifuatazo zitakuwa ni njia za uzimaji wa kompyuta za Windows. Tunakwenda kuangalia njia 10 tofauti tofauti za uzimaji wa kompyuta za Windows. Nitakwenda kutumia Windows 7, Windows 10 na Windows 11 kuonyesha kwa vitendo jinsi gani tunaweza kuzima kompyuta zetu kwa njia tofauti tofauti. Nina imani sasa una uwezo wa kuwasha kompyuta yoyote ile ambayo ni nzima na imeunganishwa kwenye umeme pasipo shida yoyote. Kwa hiyo kama unaweza kuwasha kompyuta tu, tukaangalie njia gani zinatumika kuzima kompyuta. Njia ya kwanza tunakwenda kuangalia ni kutumia Start Menu. Start menu inaweza ikawa ni start button au ni start menu ambayo iko kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo hii ni njia kuu ambayo watumiaji wengi zaidi huitumia. Kwa hiyo ni njia iliyozoeleka na ni njia rahisi kabisa ambayo unaweza kuitumia. Inatumika kuzima, kurestart, kusleep na machaguo mengine sana sana kwenye Windows 7 kama hibernation na vitu kama hivyo hapo. Na pia inapatikana kwenye Windows zote. Hakuna window ambayo haina hii start menu au start button ambayo inatumika kuizima kompyuta yako. Kwa hiyo tukaangalie kwa vitendo ni jinsi gani tunaweza kuwasha na kuzima kompyuta yetu kwa kupitia njia hii hapa. Kwa hiyo hapa tuko kwenye Windows 10 computer. Kwa start button tunaiona ni hii hapa chini. Unaweza ukaibonyeza hapa au baadhi ya keyboard zina hii button ya start. Kwa hiyo unaweza ukaibonyeza hiyo button au ukaibonyeza hii hapa, ni kitu kile kile. Ukiibonyeza hii hapa unapata option nyingi za Windows. Kwa mfano hapa tunaweza tukaona tuna application ambayo tumeziinstall na vitu kama hivyo. Tunakwenda kuangalia hii iliyochorwa hapa, button ya kuzima nilokuonyesha mwanzo. Hii button ya kuzima hapa ukiweka mouse yako hapa ina jiexpand au inaongezeka ukubwa na kukuandikia power. Ukiibonyeza hii hapa inakupa option ya shutdown na kurestart. Ku shutdown unaona imewekwa ile alama nilokuonyesha mwanzo, inamaanisha tunazima hii kompyuta. Lakini restart hii inamaanisha kwamba kompyuta itajizima na kujiwasha ndani ya sekunde chache. Kwa hiyo sisi tunakuwa interested na kuzima au tunapendekeza kuzima kompyuta yetu. Kwa hiyo utakwenda kubonyeza hii shutdown, then utaona inakuandikia shutdown. Ikiwa inakuandikia hivyo inamaanisha kwamba ndo kompyuta yako inakwenda kuzima. Hii ni Windows 11, nayo ina start button kama nilivyokuelezea. Kwa hiyo ukipata hii start button yake unaweza ukaja kwenye start button yake hapa chini au ukabonyeza start button kwenye kompyuta yako. Ukibonyeza start button itafungua menu kama hii hapa. Hii ya Windows 11 ni tofauti kidogo na ile ya Windows 10. Kwa hiyo kuizima hii kompyuta unaiona kabisa button ya kuzima iko hapa. Ukiweka mouse yako inakuandikia power na ukibonyeza utaona button imeandikwa shutdown kama nilivyokuelezea. Kwa hiyo ukibonyeza shutdown, Windows 11 yako itakwenda kuzima. Kwa hiyo ndio hivyo inavyokwenda kuzima Windows 11 kwa kutumia start button. Hii ni Windows 7, nayo ina start button kama unavyoiona hapa. Hii start button ukiibonyeza inakupa option hii imeandikwa kabisa shutdown hapa. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa kuzima au unaweza ukabonyeza hichi kialama ili uweze kuona option zingine kama nilizokuambia ambazo zinapatikana sana sana kwenye Windows 7 kama vile lock, log off, switch user na vitu kama hivyo. Kwa kama tunakwenda kuzima, sisi tutabonyeza shutdown na Windows 7 yetu itakwenda kuzima.
Tunajua watumiaji wengi wanatumia Windows 10 kwa sasa au Windows 11 ambao ndio Windows iko sana sana. Windows 8 na Windows 7 ni wachache wanaitumia kwa sasa, lakini hatuwezi kwenda kuonyesha njia moja moja kuzima hizi kompyuta moja baada ya nyingine, tutakuwa tunatumia muda mrefu sana. Maana kama njia ziko 10 na tuna Windows 7, 11 na Windows 10, ina maana tutakwenda kuzima kompyuta mara 30 ambayo itatuchukua muda mrefu kidogo. Kwa hapa tutakwenda kuonyesha jinsi ya kuzima kompyuta kwa njia zote 10. Hapa tumeenda kuangalia njia ya kwanza ambayo tumeangalia kwa kompyuta zote, lakini hizi njia nyingine tutakuwa tunazima kompyuta moja moja tu kwa kila njia. Lakini na imani kwamba utajifunza na utaelewa jinsi ya kuweza kuzima kompyuta kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo tuende tukaendelee tuone jinsi gani tunaweza tukazima kompyuta zetu, na hapo tutakwenda kuendelea na Windows 10. Njia yetu ya pili ni kutumia Alt plus F4. Hii ni shortcut ya kuzima kompyuta. Njia hii ni fupi iliyozoeleka na wataalamu wengi kuitumia. Ina uwezo wa kufunga application au windows zilizofunguliwa kwenye kompyuta yako. Hutumika kuzima, kurestart au kuslipisha kompyuta yako na machaguo mengine ambayo yanapatikana kwenye option hiyo hapo, na inapatikana kwenye Windows zote. Kwa hiyo hii inatumika kwenye Windows zote. Kwa hiyo tukaangalie kwenye Windows 10 jinsi ya kuitumia. Hapa tuko kwenye Windows 10. Kwa kuitumia ni kama nilivyosema, ni rahisi kabisa kwa sababu utabonyeza Alt na F4, kwa utaona inakupa option ya kuzima. Lakini mwanzo nilisema kwamba ina uwezo wa kufunga application au window ambazo tumezifungua. Kwa mfano hapa tunakwenda kufungua File Explorer. Kwa hiyo tukifungua File Explorer na tukafungua labda Microsoft Edge ambayo ni application iko kwenye Windows 10. Kwa hiyo ukitaka kuifunga utatumia Alt na F4 itakwenda kujifunga. Ukija kwenye hii Windows Explorer nayo ukitumia Alt F4 itakwenda kujifunga. Tukiwa kwenye desktop hapa tukitumia Alt F4 unaona inatupa option ya kushut down. Kwa machaguo mengine ni kama haya hapa. Tunasema sign out, switch user, restart na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ndio yale machaguo mengine nilikuwa nikiyasema. Kwa hiyo ukitaka kuzima hii kompyuta yako utabonyeza OK kwa sababu ni shutdown na kompyuta yako itazima. Njia nyingine tunakwenda kutumia lock screen. Kwa kupitia lock screen tunaweza kuzima kompyuta. Kama kompyuta yako itakuwa imewaka na unataka kwenda kwenye lock screen, utabonyeza window button au start button iliyokuonyesha mwanzo na L kuifikia lock screen. Njia hii hutumiwa na watumiaji wengi walioshindwa kuingia ndani ya kompyuta kutokana na kutokuwa na password, au labda kama ni wewe umewasha kompyuta na hauna password yake, iza ni ya ofisi au ni ya mtu mwingine, utakwenda kutumia njia hii kuizima hiyo kompyuta na kuirudisha kama ilivyokuwa. Kwa hiyo kama unataka kuzima na umeshindwa kulogin, utakuwa kwenye lock screen automatic. Kwa hiyo ukiwa kwenye lock screen pale itabidi utumie njia ya kuizima hiyo kompyuta. Hutumika kuzima na pia unaweza kurestart kompyuta yako kwa kupitia hii njia. Njia hii inapatikana kwenye Windows zote kwa sababu Windows zote zina lock screen, na inapokuwa kwenye lock screen inakuwa imekupa wewe sehemu ya kuingiza password. Kwa hiyo njia hii tutakwenda kuionyesha kwa kupitia Windows 11. Hapa tuko kwenye Windows 11, nimekwenda kuiwasha Windows 11. Lock screen ndio hiyo hapo, sema kwa sababu haina password itakwenda kuingia ndani moja kwa moja. Kwa hiyo haitoe kwenda kusimama kwenye lock screen. Kwa kama itaingia ndani kwenye desktop moja kwa moja, tunatakiwa turudi kwenye lock screen ili kuweza kuizima hii kompyuta. Kama ingekuwa na password ingesimama hapo na kutuambia tuingize password. Kwa hiyo hapa tupo ndani. Kwa hiyo inabidi niende kwenye lock screen. Nimekuambia kama unataka kuipata lock screen na umeshaingia kwenye kompyuta yako, unakwenda kubonyeza window button pamoja na L utaipata lock screen. Kwa sababu hii ni virtual machine, siwezi kwenda kubonyeza window button pamoja na L kwa sababu ile host computer itakwenda kurespond. Kwa hiyo hapa nitatumia njia nyingine kuipata lock screen. Mimi nimetumia Alt F4, njia tuliyoiona hapo nyuma. Kwa hiyo nitakwenda ku sign out. Sign out ndo tunakwenda kwenye lock screen. Lock screen inaonekana kama hivi. Kwa hiyo hii ni lock screen. Kwa hiyo ungekuta tunahitajika kuweka password, tungetakiwa tuweke password. Kwa hiyo kwenye lock screen ukibonyeza button yoyote itakwenda kukuambia user ambaye yupo, na kama anahitaji password itakuuliza password. Lakini kuizima unakuja huku kwenye kona Labda kama ndo kompyuta umeiwasha na kuhitaji password na hauna hiyo password, kwa utakuja kwenye kona hapa utabonyeza power, ukibonyeza power utakwenda ku shut down. Kwa ku shut down ni kuzima kompyuta kama tulivyofundishana. Kwa kubonyeza shutdown kompyuta yako inakwenda kuzima. Kwa hii ni njia ya tatu ya kuzima kupitia lock screen. Njia nyingine ni kupitia Control Alt Delete. Njia hii hutumika mara nyingi kwenye kompyuta zilizokwama au zilizo stuck. Kama zimestuck unabonyeza batani hazibonyezeki, unabonyeza keyboard hairespondi au inabonyezeka lakini kompyuta haisikilizi. Kwa hiyo utakwenda kutumia njia hii hapa kuizima hiyo kompyuta. Ukibonyeza Control Alt Delete, hii ni command ambayo ina machaguo mengi, ila pia ina uwezo wa kuzima kompyuta yako. Kwa hiyo itakupa option tofauti tofauti za kubonyeza, na hutumika kuzima, kurestart kompyuta na kufanya vitu vingine. Inapatikana kwenye Windows zote, unaweza kutumia command hii. Kwa hiyo tutakwenda kuiangalia jinsi ya kuitumia kwenye Windows 7. Hii ni Windows 7 yetu kama nilivyokuambia. Kwa kwenye Windows 7 yetu ukitaka kutumia hiyo command utakwenda kubonyeza Control Alt Delete kwa pamoja. Ukienda kubonyeza Control Alt Delete itakupa option tofauti tofauti kama unavyoona hapo. Tuna task manager, tuna vitu kama hivyo, lakini pia inaweza ikatupa button ya kuzima hapa pembeni. Kwa hiyo utabonyeza shutdown, utakwenda kuzima kompyuta yako. Njia nyingine tunakwenda kutumia amri ya shutdown kwenye run. Kupata run kwenye kompyuta yako utabonyeza window button pamoja na R. Then utakwenda kuandika shutdown /s kama unataka kompyuta yako isubiri dakika 30 ndipo ijizime, au utakwenda kuandika shutdown /p kama unataka izime papo kwa hapo. Utakwenda kuandika shutdown /r kama unataka kompyuta yako ijizime na kujiwasha, na maanisha kurestart. Kwa hiyo tukaone kwenye Windows 10 jinsi ya kufanya hii command ifanye kazi. Hii ni Windows 10. Kwa kama nilivyokuambia utakwenda kubonyeza start button pamoja na R, then utaona run inatokea huku upande wako wa kushoto kwa chini. Kwa hapa ndo mahali unakwenda kuandika hiyo command yetu. Kwa kama nilivyokuambia utakwenda kuandika shutdown. Kwa ukiandika shutdown s ukiweka okay, kwa itakwenda kusubiri kwa sekunde 30. Nimekuandikia window will shut down in less than a minute. Kwa chini ya dakika moja window yako itazima. Kwa hiyo unaweza uka close lakini window itazima. Ukitaka kuizuia utabonyeza R then utaandika shutdown A. Ukibonyeza A ina maana inakwenda kuzuia kompyuta yako isizime. Inakuandikia log off is cancelled. Kwa hiyo imeenda kuzuia kompyuta yako isizime ndani ya hizo sekunde 30. Kwa hiyo tungechelewa kuandika hiyo ndani ya sekunde 30, kompyuta ungekuta imekwisha kuzima. Pia una uwezo wa kuzima papo kwa hapo pasipo kusubiri sekunde 30. Kwa hiyo utakwenda kubonyeza start button R, then utakwenda kuandika shutdown kama inavyoandikwa, then utaandika P. Kwa hiyo ukiandika /p ina maana inazima papo kwa hapo, haikupi sekunde za kusubiri, inazima mara moja pale unapobonyeza okay. Kama unavyoona kompyuta yetu inazima, hatuna namna ya kuweza kuizuia kwa sababu hatuna muda wa kusubiri. Njia nyingine ni kuizima kompyuta yetu kwa kutumia CMD. CMD ni command line au command prompt ya Windows ambayo inatumika kuandika amri za kompyuta. Inatumika mara nyingi sana na wataalamu wa kompyuta kutest network na vitu kama hivyo. Kwa hii inatupa uwezo wa sisi kuandika command moja kwa moja. Kwenye Ubuntu na Linux operating system inaitwa terminal. Kwa hiyo ina uwezo zaidi wa kufanya kila kitu ambacho kinafanyika kwenye kompyuta pasipo kutumia mouse, kuclick au kufanya vitu kama hivyo. Unaweza ukaformat hard disk, kila kitu unaweza ukafanya kwa kupitia CMD. Kwa hii ni window kabisa, lakini kwa kutumia keyboard peke yake unaweza kufanya kila kitu pasipo kugusa mouse yako. Kwa hiyo hapa kwenye terminal au CMD kwenye operating system za Windows tunakwenda kuandika shutdown ambapo ndo command yetu, then tutaweka dash, alafu utaandika s, utaandika dash, utaweka t, then inafuata namba. Hizo alama za reli tunamaanisha namba. Kwa s ni kuiambia kompyuta kwamba unataka kuizima. Kwa kama ungekuwa unataka kuirestart ungeandika R, lakini hapo tunataka kuizima unaiandikia S dash S, na maana tunaizima kompyuta.
T ni kuiambia ichukue sekunde ngapi kuzima, na hizo alama mbili za reli ambazo ni namba ni sekunde ngapi unakwenda kuziandika kwa namba. Kwa kama ni sekunde 10 utaziandika, na kama ni sekunde 20 utaandika sekunde unazotaka izime. Kwa tutakwenda kuangalia njia hii hapa kwa kupitia Windows 11. Kwa hiyo ukiandika R kama nilivyokuambia kwamba kompyuta yako itajirestart wala haitojizima. Twende tukaangalie kwenye Windows 11 jinsi ya kufanya hichi kitu. Hii ni Windows 11 na naamini sasa hivi unaijua. Ukiona ili huwa kwa haraka unajua tu ni Windows 11. Kwa hiyo tutakwenda kufanyaje? Tutakwenda ku access command line au CMD. Njia rahisi ya kuiaccess hiyo CMD, utakwenda kubonyeza start button R kama unataka kuandika command ya run. Then hapa utaandika CMD. CMD inakwenda kuiruhusu command line kujitokeza. Kwa hiyo utabonyeza enter, command line yetu ni kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo nitakwenda kuongeza ukubwa kidogo ili tuweze kuiona, then tutaendelea na video yetu. Kwa hapa nimeshakuza maneno yetu kama tunavyoona. Kwa tunakwenda kuizima kompyuta yetu. Ili kuizima kompyuta yetu tunakwenda kuandika command yetu ambayo ni shutdown -s -t space 00. Kwa inamaanisha kwamba tunaenda kuzima kompyuta yetu. Hii -s ni kuizima, hii dash time ni muda, na 00 ni idadi ya muda tunaotaka ambayo ni 0 second. Nitabonyeza enter, then utaona kompyuta yetu ikizima. Na cha muhimu ukumbuke, baada ya kuweka dash t unaacha space, then unaandika sekunde zako. Bila kusahau njia hii pia inafanya kazi kwenye kompyuta zote kuanzia Windows 7 mpaka Windows 11 ambayo ndio ipo sasa hivi. Tunakwenda kuangalia njia ya saba ambayo ni slide to shutdown. Hii ni njia ambayo watumiaji wengi naamini hawaijui na hawajawahi kuitumia. Njia hii inakupa uwezo wa kuslide na kuzima kompyuta yako. Unaweza kuandika command hii kwenye CMD au kwenye run, zote zinaweza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo inapatikana kwenye Windows 10 na kuendelea. Hii haipo kwenye Windows 7. Na unakwenda kuandika slide to shutdown, then kompyuta yako inakwenda kurespond na kuambia slide na kuizima. Kwa hiyo tukaone kwa vitendo, tutakwenda kuangalia kwenye Windows 11. Hii ni Windows 11 yetu. Kwa unaweza kuandika command yetu kwa kupitia run hapa ukaandika moja kwa moja, au unaweza kuandika kwenye CMD. CMD ni hapa. Kwa hiyo kokote itafanya kazi. Kwa hiyo kwa sababu nimeshaingia kwenye CMD, acha niandike humu ndani, nisiandike kwenye run pale. Nitaandika slide. Haijalishi unaandika kwa herufi kubwa ndogo, itakwenda kufanya kazi. Slide to shutdown. Kwa haya ndo maandishi yetu tunakwenda kuandika slide to shutdown, kwamba slide kuzima. Kwa hiyo nikibonyeza enter utaona inatuletea window kama hiyo hapo, ikiwa inashuka taratibu kwamba slide to shutdown, ila haitoweza kushuka mpaka kuzima, inasubiria sisi tu slide ili iweze kuzima. Kwa hiyo nitakuja na mouse yetu nitashika hapa, then nita slide, kwamba nikislide kwenda chini inakwenda kuzima. Kwa hiyo nikislide mpaka mwisho utaona kompyuta yetu inazima. Kwa hiyo ni njia nyingine ya saba ya kuzima kompyuta yetu. Njia nyingine ni kutengeneza shortcut. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza shortcut ya kuzima kompyuta yako. Alafu kwa ukibonyeza hiyo shortcut yako inakuwa kama ni ka application fulani umekitengeneza inazima kompyuta yako. Au unaweza ukaitengeneza izime kwa muda fulani, kwamba baada ya kuibonyeza ikupe dakika 30 ndio izime, ikupe sekunde kadhaa ndio izime, au izime papo kwa hapo. Kwa hiyo ni uamuzi wako. Hapo utakwenda kutengeneza shortcut hiyo ili uweze kuzima kompyuta yako unavyopenda wewe. Inapatikana kwenye Windows zote. Unaweza kufanya hivi kwenye Windows zote. Shortcut hiyo hapo unakwenda kuandika command. Command hiyo ni zile ambazo tunazirani kwenye run au kwenye CMD. Kwa kama unavyoona hapo imeandikwa shutdown.exe -s -t, ni ile ile command ambayo tunaitumia kuzima mara nyingi kompyuta zetu. Unaweza ukabadilisha pia icon yake au kipicha chake na kuonekana kama inazima kompyuta, yani ukaweka alama nyingine isikae default ile ya application. Kwa hiyo tukaona hivi ninavyokuambia kwa vitendo zaidi. Tutakwenda kutumia Windows 10 kwa sasa hivi.
Hapa tuko kwenye Windows 10. Naamini sasa hivi unajua Windows 10 tu kwa kuangalia hata hii wallpaper ambayo imechorwa hapa. Hili ni dirisha la Windows 10. Kwa hiyo kompyuta nyingi zenye hili dirisha tunajua ni Windows 10. Kwa hiyo tukatengeneze hiyo shortcut. Cha kwanza uta right click kwenye display yako. Kwa hiyo kama haujui ku right click ni ile mouse upande wako wa kulia. Nafikiri nitakuja kutengeneza tutorial ya kuwafundisha jinsi ya kutumia mouse na touchpad. Kama mtakuwa mnataka, comment hapo kwenye comment chini kama mnahitaji tutorial hiyo, ila kama haihitajiki na imani watu wengi wanajua. Kwa kama haujui, lakini nitakuja kuwafundisha mouse, jinsi ya kutumia touchpad, kutumia mouse. Touchpad ni hizi za laptop na mouse za wireless, mouse za kawaida, jinsi ya kudrag drop, ku zoom, kufanya vitu kama hivyo kwa kupitia mouse au touchpad. Kwa utakuja hapa, ukisha right click utakwenda kwenye new. Hapa kwenye new utakwenda kuchagua shortcut. Kwa utabonyeza hiyo shortcut. Shortcut itafunguka na kukwambia type the location of the item. Kwa sisi hatuna location, tunakwenda kuandika ile command yetu hapa ambayo ndio location yetu. Tuandika shutdown, shutdown.exe na maana ni kama application. Then tunaenda kuandika dash s, tunaacha nafasi dash s, alafu tunaenda kuandika dash t, alafu tunaacha nafasi 00. Kwa hiyo ukiangalia ni ile command, lakini nimeweka .exe kama application sasa. Then nitakwenda kuandika next, then itaniambia type the name of the shortcut. Imechukua jina la kwanza automatic ambayo ni shutdown na nimeridhika nayo, then naeka okay. Kwa kama unavyoona imetengeneza hapa kama application yetu. Hapa tukiklik mara mbili hii itakwenda kuzima kompyuta yetu. Kwa nilikuambia una uwezo wa kubadilisha hii icon pia. Kwa kama unataka kubadilisha hii icon, uta right click hapa, then utakwenda kwenye properties. Ukishafika kwenye properties, huku kuna uwezo wa kubadilisha icon. Kuna button imeandikwa change icon. Utabonyeza change icon, inakupa warning kwamba uki change icon itakwenda kubadilisha muonekano wa hichi kitu. Utamwambia sawa, tutaweka hii button nyekundu, afu tutaweka okay, then tutaweka apply. Tukishaweka apply, sasa hivi utaona application yetu imekuwa na shutdown na kale kamstari kamoja nilichokuwa nakwambia kwamba ni alama ya kuzima. Kwa hiyo hapa tumeshakwenda kutengeneza application yetu kwa ajili ya kuzima. Hapa tuliweka 00 kama unakumbuka kwenye time. Hii inamaanisha kwamba itakwenda kuzima muda huu huu, ila kama ulikuwa unataka izime ndani ya dakika 5 labda, utakwenda kuchukua 5 mara sekunde 60, utakwenda kupata labda 300, then utakwenda kuandika pale 300. Kwa hiyo ukiandika 300 inamaanisha kwamba ndani ya dakika 5 ndo kompyuta yako itazima baada ya kuibonyeza hii button mara mbili kama kuifungua. Kwa hiyo nitakwenda kuibonyeza mara mbili, then utaona kompyuta yetu inazima muda huo huo.
Kwa hiyo tukaangalia njia ya 9. Njia yetu ya 9 ni Win plus X. Win maana ni window button au start button pamoja na X. Window button ni shortcut ya kupata option ya ku right click start button ya window button. Mtu anaye right click start button na mtu anabonyeza window pamoja na X ni kitu kile kile. Baada ya kubonyeza window na X unakwenda kubonyeza herufi U mara mbili. Kwa utabonyeza U alafu U, then kompyuta yako itakwenda kuzima. Kwa hiyo kama unataka kurestart utakwenda kubonyeza U alafu utakwenda kuandika kubonyeza R tena, kompyuta yako ita restart. Utabonyeza U na S, kompyuta yako kusleep. Njia hii inapatikana kwenye Windows 10 na kuendelea. Sijajaribisha kwenye Windows 11, ila kwa Windows 10 nimeshawahi kuitumia mara nyingi kuzima kompyuta. Kwa hiyo tukaangalie jinsi gani inafanya kazi kwenye Windows 10. Kwa hii ni Windows 10 yetu. Kwa tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuzima kwa kupitia Windows pamoja na X. Nitabonyeza Windows na X, kuna option itatokea kama unavyoiona. Nitabonyeza U mara ya kwanza, italeta option nyingine. Nitabonyeza U mara ya pili na kompyuta yetu itakwenda kuzima. Kwa hii ndio nilikuwa nasema njia rahisi ya kuitumia. Kwa tutakwenda kuzima kompyuta yetu kwa batani hizo. Kama utazibonyeza haraka haraka, kompyuta itazima kwa haraka zaidi. Tutakwenda kutizama njia ya 10 ni kulazimisha kompyuta kuzima. Hii ni njia ambayo hatuipendekezi hata kidogo. Unakishikilia kitufe au batani ya kuzima kwa sekunde kadhaa, 30 hadi 40, kompyuta yako itakwenda kuzima. Inazima ghafla kama umeme umekatika vile.
Au kama kompyuta yako ni ile ambayo laptop haina chaji, ni kama mtu amechomoa kwenye umeme ghafla inapozimika, ndivyo itakwenda kuzima kompyuta yako. Hatupendekezi njia hii hata kidogo, japokuwa inazima kompyuta, lakini sio njia sahihi ya kuzima kompyuta. Unaweza kufanya kompyuta yako ikachanganyikiwa, na maanisha inaweza ikacorrupt kabisa na kushindwa kuwaka kwa kawaida au vizuri, sasa kama inatumia legacy boot mode. Kwa hiyo unaweza usiwe umenielewa kwenye legacy boot mode, lakini kuna mode tofauti za kompyuta. Kwa mfano kuna legacy na UEFI. UEFI ni boot nzuri kidogo kwa sababu kompyuta inaweza isicorrupt mara kwa mara kama watu ambao wanakuwa wameboot kwa kupitia legacy. Legacy unaweza ukaupdate kompyuta yako then ikacorrupt, ukapiga window tena na ulikuwa umeupdate tu na vitu kama hivyo. Mara nyingi boot mode inaweza ikawa iko kwenye legacy, kwa hiyo inaweza ikawa inasumbua. Kwa hiyo kama imezima ghafla kwa staili hii na boot mode iko kwenye legacy, uko hatihati kwenye kompyuta yako kushindwa kuwaka au kuanza kusema ina recover na ikashindwa kurecover kabisa. Kwa njia hii inapatikana kwenye Windows zote na hatutokwenda kuijaribu. Ukweli ni huo, kwa sababu nikishikilia hiyo start button nitakwenda kuzima kompyuta yangu, ambapo kompyuta yenyewe ndio hii inarekodia masomo haya kwa sasa hivi. Kwa hiyo njia hii mtanisamee, siwezi kuijaribisha kabisa, na nimesema pia sio njia tunaipendekeza. Kwa hiyo lakini nimeifundisha ili ujue kwamba ni njia ambayo ipo, na kama ulikuwa unatumia njia hii kuzima kompyuta, tafadhali sana, kuanzia leo una njia nyingine 9 za kutumia, hii achana nayo. Kwa tunakwenda kuangalia njia ya 11 kwa kutumia application. Hii ni njia ambayo nimeiongeza kwa wale waliotizama video mpaka mwisho. Kama nilivyowaambia kwamba kuna tip nitawapa, hii ndo somo la mwisho jinsi gani ya kuzima Windows computer kama njia ya 11 kwa kutumia application. Kuna application nyingi ambazo zinaweza kutumika kuzima kompyuta, ziko nyingi sana na zina uwezo mzuri, kwani huweza hata kuseti muda unaotaka kuzima kompyuta yako, hata kama haupo kompyuta itazima au itarestart au kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo utakwenda kuchagua unachotaka kufanya na then utaipa muda, na ina machaguo tofauti tofauti kulingana na mapendekezo yako. Mfano wa hiyo application ni Shutdown Timer Classic. Kwa hiyo tukadownload na kuona jinsi gani inafanya kazi. Tutakwenda kuitumia kwenye Windows 10. Hii ni Windows 10 yetu ikiwa inawaka. Nitakwenda kutoa link jinsi ya kudownload, ambapo ukibonyeza ita download moja kwa moja setup yako, then itakuja kwenye downloads kama ndo default, then utakwenda kuifungua, ndio then utakwenda kurun hii iliyoandikwa setup hii ya chini hapa, Windows installer package. Sasa utakwenda kubonyeza mara mbili, then itakwenda kukuuliza kama unataka kuinstall, utasema more info, then utasema run anyway kwa sababu ni software ya kizamani kidogo. Then next, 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 then inakwenda kuinstall, chagua yes, then inakwenda kuinstall. Application yetu ni hii hapa, Shutdown Timer. Kwa hiyo ukienda kuirun application yetu haina mambo mengi, ni application simple kabisa na nyepesi. Kwa utakwenda kuangalia hapo unaweka ni sekunde ngapi unataka izime. Mimi nitaenda kwa sekunde 5, then nitabonyeza start. Kama nataka nizime au nataka option nyingine nitabonyeza hapa. Kama ni ku log out, ijilock ndani ya muda gani itajilock. Kwa ni issue kama hiyo, nitabonyeza start, then nikasema run in background, issue kama hiyo, then nikasema start kwamba run in background nisione. Kwa ndani ya hizo sekunde 5 kompyuta itakwenda kuzima. Kama unavyoona kompyuta yetu imekwenda kuzima. Kwa hiyo ni hiyo application imezima. Baada ya hizo sekunde 5 kuisha itazima. Kama ni lisaa na seti lisaa, then unaweka nyimbo zako za taratibu, unalala na kompyuta inazima baada ya hilo lisaa. Asante sana kwa kutusikiliza mpaka mwisho wa video hii hapa. Nafurahi kwamba umekwenda kuangalia video hii mpaka mwisho, na hiyo ndio tip ya mwisho nilikuwa nimeitoa kwa ajili ya wale watakuangalia mpaka mwisho. Video hii imekuwa ndefu kidogo kwa sababu ya kutoka kwenda kuwasha kompyuta hii, kuizima, kuiwasha, kuizima, na hii inahitaji nguvu nyingi kidogo kwenye kompyuta ili kuweza kufanya hii kazi. Kwa hiyo imechukua muda kidogo kutengeneza hii video na video kuwa ndefu, lakini tuvumiliane, najua kwamba umejifunza kitu kipya. Kwa hiyo tunakushukuru sana kuweza kutusikiliza mpaka mwisho.
Na tungependa kujua wewe ulikuwa unajua njia ngapi za kuzima kompyuta. Kwa kama ulikuwa unajua zote, hongera sana. Utakwenda comment hapo chini, utatuambia ulikuwa unajua njia ngapi na umejifunza ngapi mpya. Na kama una njia yako ambayo hatujaisema hapa na mara nyingi unaitumia kuzima, basi comment hapo chini na sisi tujifunze kutoka kwako, kwa sababu huwezi ukajua kila kitu. Unajua vitu baadhi na vingine unazidi kujifunza kila siku. Kwa hiyo tunashukuru sana, na tukwambie mwisho wa kipindi hichi hapa ni mwanzo wa kipindi kingine. Zidi kutufuatilia Swahili Computer, tutakufundisha kimoja baada ya kingine hadi kuwa mtaalamu wa kompyuta. Asante sana, na kama hujasubscribe channel yetu na unaona kwamba ina manufaa kwako, basi subscribe, sababu utakuwa haupitwi na vipindi kama hivi. Kila tunapopost utakuwa unapata notification na kuweza kujifunza. Ila kama haina msaada na wewe, sio lazima kusubscribe. Tunataka watu ambao watasubscribe wenye wanaotaka kujifunza na wanasubscribe kwa manufaa yao, wala sio kwa manufaa yetu sisi. Subscribe tuweze kukuelekeza kompyuta bure, ila kama haina msaada na wewe pia unaweza usubscribe. Kumbuka kulike na kucomment video yetu. Tunakushukuru sana.